I never say that it is a curse.
Ulemavu sio kifo, ulemavu ni changamoto na kila sehemu zipo. Kama huna mguu mkono utumie kuandikia, kama huna masikio mdomo tumia kuhadithia.
Star muziki Kala Jeremiah amefunguka juu ya project yake yenye lengo la kuongeza uelewa kwa jamii dhidi ya walemavu ambayo ameifanya kushirikiana na msanii kutoka Kenya anayefahamika kwa jina la Baba Gadston. Kala amesema kuwa kazi hiyo ameifanya chini ya project inayofahamika kwa jina la Come Together ambayo huleta pamoja walemavu kutoka sehemu mbalimbali kujadili juu ya masuala muhimu ya maisha na mahitaji yao.
Project ambayo anafanya na Baba Gaston ni project, yeye mwenyewe kwanza ni mlemavu. Wimbo unaitwa Disability. Kwa project hii ni project ambayo ni ya Sweden fulani ambao wanaitwa Come Together. Ile ni shirika la kusaidia watu wenye ulemavu. Hii mara ya mwisho walikuwa wamekuja kwa ajili ya kukutana walemavu kwa walemavu kutoka nchi mbalimbali. Walikuja, walikuwa na kambi ambayo ilikutanisha walemavu kutoka mikoa karibia yote ya Tanzania. Kwa lengo ni kuwakutanisha, ilikuwa lengo ni kuwakutanisha pamoja, kubadilishana wanayoyaelewa kuhusiana na hali zao kwa ujumla. Mimi nilikushiriki kwangu kwenye project hiyo ya walemavu kwangu ni kitu kikubwa, kwa sababu naona nimefanya kitu kwa jamii yangu, nimefanya kitu kwa ajili ya walemavu.
Star filamu Yvonne Cheryl maarufu zaidi kama Mona Lisa akiwa na miaka mingi katika tasnia hiyo bila kuwa na rekodi ya skendo, ametoa angalizo kwa wasanii hususan wale wanaochipukia kuweka nguvu na akili zaidi katika vipaji vyao ikiwa ndio njia pekee ya kufanikiwa katika fani hiyo. Mona Lisa ambaye ameonyesha kuwa na malengo mazito kisiasa pengine hapo baadaye, amewataka wasanii wale wanaofikiria skendo ndio njia ya kujiongezea umaarufu kufikiria kesho yao, na kama heshima wanazojivunjia sasa zitatoa nafasi kwa wao kupata nafasi katika uongozi hapo baadaye.
Kama kweli mtu anapenda kuigiza, astick kwenye kuigiza na yani na ndoto zake zitatimia. Aweke akili yake, nguvu zake, kila kitu kwenye kuigiza na si kitu kingine, na mwisho wa siku atafanikiwa. Itaweza kuchukua muda mrefu, lakini kama ukiamini na kile unachokitaka kiwe kitakuwa tu. Unalolifanya leo litakukuta kesho. Huwezi jua kesho utakuwa nani. Sasa leo unajitafutia skendo, alafu kesho unataka kugombea ubunge. Nani atakupa ubunge mtu ambaye ana skendo? Kwa hiyo yani, jitayarishie mazingira ya kesho. Hamna kazi ngumu. Ukiingia kwenye usanii ujue kazi ni ngumu, lazima uweke akili yako na kila kitu hapo na utafika tu.
Sento ilamba sumu kali, ananipenda, analiwaza na hodari, mimi nampenda. Penzi yetu tamu kwa tamu, tunakula kila leo, tumekutana tamu kwa tamu, tunazila kila leo.
Wasanii wa muziki wa Bongo Flava wameendelea kutumia nafasi zao kupaza sauti kukemea vitendo vya ukatili dhidi ya walemavu wa ngozi albino kwa kushiriki katika project mbalimbali ikiwepo kutengeneza rekodi zenye ujumbe dhidi ya ukatili huo. Katika wakati huu ambapo pia jamii ipo katika sintofahamu kwa kuonekana kuendelea kwa unyama huu, E-Newz imeongea na Kasim Ganga ambaye ameshiriki katika kampeni ya Imetosha kujaribu kutumia nguvu yake ya ushawishi kukemea na pia kuunganisha nguvu za mapambano dhidi ya hili.
Mwanzoni kabisa nilimuona Mdimu alikuwa akianza kuposti movement ya Imetosha. Nikiwa kama Mtanzania ama mwanajamii nikasema hili linanihusu, limenigusa kwa sababu naona ndugu zangu, Watanzania wenzangu wakinyanyasika, wakinyanyapaliwa, wakiuawa katika nchi yao. Nimesema lazima na mimi niweze kuungana na hii movement. Mimi ni mtu ambaye naangaliwa na watu wengi nyuma yangu. Kila mazuri ambayo nayafanya watu wanayatazama. Kwa nikasema hili pia ni zuri ambalo huenda mimi nikawa ni mfano ama mimi nikawa ni chachu pia ya wale watu ambao wananitazama nyuma yangu kuweza kuniunga mkono kwenye hili pia. Kumbe nguvu ikaweza kuunganika na ikawa nguvu kubwa, tukawa pamoja na kuweza kukimbizana ama kupigana na hii movement kwa pamoja.
Nauti na pasi botika na sepela, botika na yemba, botika na bina, botika na bozala ba pasi ya la vi bujele buje buje Esther Akothee bujele. Hapa ni aka Akothee. Keep on watching E-Newz every day. Hala 5.
Yeah, it's me, Dominic Nyalifa, nawakilisha EATV kama kawa. Alright, it's me, Dominic Nyalifa chezea kama kawaida. Katika Hala 5 kuna brother hapa anasema Hala 5 Mwinyi hapa kutoka Kigamboni da, na hapa hai marafiki zangu wote popote walipo. Thank you my brother Mwinyi. Kuna baby dramas wawili wametokelezea, mwa mwa, amependeza. Pendesha. Hi, my name is Jessica with my sister Janet all the way from Boma Ng'ombe, Kilimanjaro. Hello to our parents, Mr. and Mrs. Dr. Chauti, our uncle Kashizo and Michael, and our sisters Feda and Stamili. Big up Nyalifa for running the show. Oh, thank you very much. So big up TV for the nice presentations. Hala 5 hiyo imefika, au sio? Jessica and Janet nawapenda sana. Thank you. Kuna washikaji hapa wako happy kinoma, wametokeleza katika Hala 5. Wanasema ni aje EATV. Naitwa Saidi Mwalabu from Wami Dakawa. Hai kwa madereva wote wa boda boda, EATV ndio kiboko yao. Hey, imefika hiyo mshikaji wangu. Okay, it's me Dominic Nyalifa wakilisha kama kawaida katika EATV. Keep on watching your stations. Chezea Nyalifa Z. Moto ni ule ule tu.
Tanzania. My name is Jerry Amon Kiundo from Dar es Salaam, Tanzania. You're watching East African Television. Together, tunawakilisha.
E-Newz.